Ce que Dieu a promis, il accordera.
Yale Mungu aliyoahidi ataitimiza.
Car notre appui,
Yote inaweza kufika, kwa maana tumaini letu inadumu.
il a promis.
Yale aliyoahidi,
Ce qu'il a promis,
yale aliyoahidi ataitimiza.
il l'accordera. Cela reste éternellement.
Hiyo inadumu milele,
Même si tout disparaît.
hata kama mambo yote yanapotea,
Ce que Dieu a promis
lakini yale ambayo Mungu aliyoahidi inadumu.
demeure. Ce que Dieu a promis,
Yale Mungu aliyoahidi,
même dans le temps de détresse et de tribulation,
hata katika saa ya tabu na dhiki, itabaki kuwa ya kusimama imara.
restera valable. Ce que Dieu a promis
Yale ambayo Mungu aliyoahidi inadumu.
demeure. Ce que Dieu a promis,
Yale Mungu aliyoahidi yeye ataitimiza.
il l'accordera. Même si les étoiles disparaissent,
Hata kama nyota zinaweza kupotea, lakini yale ambayo Mungu aliyoahidi inadumu.
Ce que Dieu a promis,
Yale Mungu aliyoahidi
même restera toujours vrai.
itabaki kuwa ya kweli milele na milele.
Sauveur, nous restons sûrs.
Katika mikono ya Bwana Mwokozi tunabaki kuwa waaminifu hata katika kifo.
Ce qu'il a promis ne meurt pas.
Yale aliyoahidi haitakufa.
Ce que Dieu a promis, il l'accordera.
Yale ambayo Mungu aliyoahidi ataitimiza.
Même si tout passe.
Hata kama mambo yote yanapita, lakini hiyo yanadumu kuwa milele.
Ce que Dieu a promis,
Yale Mungu aliyoahidi,
même dans les jours où tout tremble,
hata katika siku ambayo mambo yote yanatikisika,
il l'accordera.
yeye ataitimiza.
Couronne de victoire, de justice, il accordera au vainqueur.
Atapatia taji ya haki ya ushindi, ataipatia washindi.
Dieu a promis, cela restera valable.
Yale ambayo Mungu aliyoahidi inabaki kuwa ya milele.
Ce que Dieu a promis,
Yale Mungu aliyoahidi inabaki siku zote kuwa ya kweli.
allume ton feu, Seigneur,
Washa moto wako Bwana ndani ya moyo wangu, na uwake,
bien-aimé Sauveur, pour toi,
Mwokozi mpendwa, kwa ajili yako.
que tout ce que j'ai soit à ta disposition.
Yote niliyo nayo iwe kwa upande wako.
Garde-moi entre tes mains
Unilinde katika mikono yako, oh chemuchemu ya uzima na chemuchemu ya furaha.
et source de joie. Tu éclaircis l'obscurité de mon âme.
Unaangaza giza ya nafsi yangu na unajibu maombi, unanisaidia katika tabu yote.
De toutes les Jésus, mon Sauveur,
Yesu Mwokozi wangu, Bwana wangu na Mungu wangu.
Dieu, que tu puisses me garder.
Basi unilinde wakati shetani anaponishambulia.
Tu es le sauveur
Wewe ni Mwokozi
de la mort et du péché,
kutoka kifo na dhambi,
de ce monde.
hata katika giza ya usiku ya ulimwengu hii, lakini neno lako liko kama vile taa.
Seigneur, demeure toujours avec moi.
Basi Bwana, dumu pamoja nami siku zote. Chemuchemu ya uzima, chemuchemu ya furaha.
De joie, tu as éclairé l'obscurité de mon âme.
Uliangazia giza ya nafsi yangu,
Tu exauces ma prière, sauve de toute détresse.
unajibu maombi yangu, unaniokoa kutoka matabu yote.
Jésus, mon sauveur,
Yesu Mwokozi wangu, Bwana wangu na Mungu wangu.
mon Seigneur et mon Dieu. Bientôt, nous brillera la Lumière éternelle de Dieu.
Hapa karibu atatuangazia nuru ya milele ya Mungu.
Réjouis-toi, âme.
Furahi e nafsi, na usikate tumaini.
Arrête de te lamenter et fais retentir les cantiques de
Acha kunungunika na usikilishe nyimbo za sifa.
foi par le
Furahi katika imani, kwa maana Bwana anarudi upesi.
petit source
Chemuchemu ya uzima, chemuchemu ya furaha.
a illuminé l'obscurité de mon âme.
Uliangazia giza ya nafsi yangu,
Tu exauces ma prière.
unajibu maombi yangu, unanisaidia katika taabu yote.
Tu m'aides de toute détresse. Jésus, mon Sauveur, mon Seigneur et mon Dieu.
Yesu Mwokozi wangu, Bwana wangu na Mungu wangu.
Source de vie,
Chemuchemu ya uzima, chemuchemu ya furaha.
de joie. Tu as illuminé l'obscurité de mon âme.
Uliangazia giza ya nafsi yangu,
Tu exauces ma prière.
unajibu maombi yangu, unanitoa katika taabu yote.
Sortir de toute détresse. Sauveur et mon Sauveur et mon
Yesu Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, Bwana wangu na Mungu wangu.
Bonjour, bien-aimés frères et bien-aimées sœurs.
Jambo wapendwa ndugu na wapendwa dada,
Très chaleureusement, je vous salue tous
kwa furaha kubwa ninawasalimu nyote katika jina la damani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
à ce service divin.
Katika makusanyiko haya ya kiungu ya siku ya kwanza ya juma asubuhi, nanyi pia ambao mnaojiunga pamoja nasi tunawasalimu pia kwa namna hiyo kwa furaha kubwa, na sana sana karibu tunataka tuweze kukaribisha wageni wote waliotoka katika Ujerumani yote nzima, katika nchi zote za Ulaya, na pia wageni kutoka Urusi.
Vous aussi, vous tous connectés, de la même manière, la bienvenue, nous souhaiter à nos visites qui sont venues de les visites de la Russie,
Pamoja nasi kuna ndugu Vladimir na ndugu Votma watoka Urusi.
de la nous
Acha mwana Mungu asubuhi hii atubariki sote pamoja. Hii ndio hitaji yetu.
Thomas va tout de suite
Ndugu Thomas atakuja haraka haraka kuweza kuimba pamoja nasi nyimbo fulani.
à remettre des salutations frère Emmanuel,
Kwanza nina salamu za kuleta kutoka kwa ndugu Emmanuel ambaye yuko London, anayekaa London, lakini mara nyingi anatumika katika nchi za Asia, Uhindi na nchi zingine.
Londres, mais qui pays asiatiques et dans d'autres pays. Voyage,
Yuko katika safari na naomba tuweze kumwombea.
nous remettons ensemble Seigneur.
Tusimame ili tuweze kuweka makusanyiko haya katika mikono ya Bwana.
Père céleste, ensemble nous te disons
Baba uliye mbinguni, sote pamoja tunakuambia asante, kwa maana tunaweza tena kukusanyika hapa katika jina lako.
que nous pouvons de nouveau. Nous faisons confiance à ta parole.
Tunatumainia neno lako, kwa maana nasemeka katika neno lako ya kwamba mahali wawili wanapokusanyika kwa jina lako, na wewe uko pamoja nao.
Il est dit dans ta parole, Seigneur, parole, mais
Bwana, tuko hapa si kwamba tuweze kusikia neno lako, lakini tunahitaji uweze kushuhudia neno lako na uweze kuleta yale ambayo uliyoahidi, kama tulivyosikia katika nyimbo, yale uliyoahidi unataka kuitupatia, na hiyo nayo tunataka tuipokee yale uliyoahidi.
ce que tu as promis, entendu dans les cantiques, promis, tu veux nous l'accorder. Père, nous voulons le recevoir. Tu as promis, nous voulons que allumer un, que tu puisses prendre possession de notre cœur et habiter en nous par ton Saint-Esprit.
Tunataka ili uweze kuwasha moto, uweze kushika mioyo yetu na ukae ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu wako na ujae yote.
Remplir tout.
Ndiyo Bwana, umba anga ambayo unaweza kujisikia vizuri.
Faire ceux qui sont connectés, prenons entre tes mains.
Bariki wote walioambatanishwa nasi. Tunaweka makusanyiko haya katika mikono yako na tunaomba baraka yako katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Commençons avec le cantique 17.
Tuanze na namba 17 ya kitabu hiki cha nyimbo, namba 17.
Le chant 17. La source
Yesu ni kokote kwenye msalaba mahali chemuchemu inabubujika. Namba 17,
au pied de la Sainte Croix.
kwenye miguu ya msalaba takatifu.
Pour deuxième cantique, chantons le
Kwa nyimbo ya pili tuimbe namba 29.
Ô Sauveur.
Namba 29, o Mwokozi wangu wa utukufu, mfalme wangu na Bwana wangu. Namba 29.
Sauveur adorable. Ô Jésus mon roi.
Mwokozi anayeabudiwa, Yesu mfalme wangu.
Jésus mon roi, mon Dieu, plein d'amour, plein de grâce.
Yesu mfalme wangu unayejaa upendo na neema, na ndani yako nataka nijifiche, mwamba wa imani yangu, nikitafuta msaada ya uso wako.
Rocher, toi je me cache, rocher.
Ndani yako ninajificha, mwamba wa imani yangu, katika nchi ya kiu.
Amen.
Amina.
Je pense
Nawaza ya kwamba sote
aussi par les cantiques vers
na pia kupitia nyimbo tunaletea Bwana wetu sifa zetu na tunatamka shukurani yetu kwa maana alituokoa, kwa maana alilipa deni kwa ajili yetu kwenye msalaba wa Golgotha,
nos louanges, reconnaissance qu'il a payé la croix et que nous pouvons dire
na kwamba tunaweza kusema ya kwamba imetimilika, na ushindi wake ni ushindi wetu pia.
et sa victoire, notre victoire. Nous sommes reconnaissants que nous avons entendu hier soir
Tunafurahi sana kwa yale ambayo tuliweza kusikia jana jioni kuhusu Waroma sura 12, Lakini pia kuhusu yale yaliyofanyika juu ya mlima Moria, hapo ambapo Abrahamu alipomtumainia Mungu, alipoamini Mungu na akaonyesha utiifu wake kwa Mungu, ni hapo ndipo Mungu aliacha ili hekalu lake liweze kujengwa.
Romains chapitre Mais aussi de ce qui s'est passé là-bas, Abraham, confiance à Dieu, a prouvé son C'est là-bas que Dieu est aussi
Na hiyo kitu moja kinifanyika katika wakati wetu, ya kwamba Mungu anajenga kanisa lake mahali wanapomwamini, mahali wanapomtumainia, mahali ambapo wanatii neno lake.
bâti son église. On lui fait confiance, on obéit à sa parole. C'est là qu'il bâtit.
Ni hapo ndipo anajenga kanisa lake.
De regarder à la reconstruction du temple, nous avons l'œuvre de Dieu de notre temps.
Nisema tunaangalia kazi ya ujenzi wa hekalu, tunaona kazi ya Mungu katika wakati wetu na tunamtumainia Bwana, na pia tunashukuru kwa ajili ya kuonya kote, makosoaji yote ambayo nao tuhusu katika Waroma 12, Waroma 12, na hiyo orodha nyingi ya mambo ambayo tunapaswa kuheshimu.
Laquelle réprimande, correction, observer et la faire
Na kitu moja ambacho tunapaswa kufanya inaandikwa kwenye mstari ya kwamba tunapaswa kutoa kwa Bwana kama vile dhabihu, kama vile tulivyokwisha kuimba na kusikia katika manyimbo ya kwamba alijitoa kwetu kama vile dhabihu, nasi tunataka tuweze kuwa na mambo yote kwa ajili yake.
offrir au Seigneur. On chante dans les cantiques qui s'est apporté, il s'est donné entièrement pour lui. Que le reste.
Na ni hapo ndipo mambo yote yanaweza kuumbiwa ndani yetu na kutimilika.
Justement, dans ce chapitre 12,
Na tu katika sura hiyo 12, kwa maana inaandikwa ya kwamba tunapaswa kuhesabia mwenzi yetu kuwa mtu aliye bora kuliko sisi wenyewe.
car il est écrit de considérer l'un sur l'autre. Soyez ardents en esprit.
Muwe wa moto katika roho.
Ça ne peut pas venir de nous.
Nasema haiwezi kutoka kwetu sisi wenyewe, lakini
D'abord, par les promesses merveilleuses
kwanza ni kwa ahadi za ajabu tuliweza kupata sehemu katika tabia ya kiungu.
en nous, met sa nature.
Na sasa kama Mungu anaweka ndani mwetu tabia yake, kama anaweza kuumba ndani yetu tabia yake, ni kusema sasa bila hata bidii zetu wenyewe, kupitia tabia ambayo inaumbwa na Roho Mtakatifu, tunaweza kuishi bila bidii yetu au bila nguvu zetu, kama ilivyoandikwa katika Waroma 12.
La nature de Dieu créée en nous rendu
Kwa maana Mungu alitufanyia uwezo kwa yeye anatuongoza, na kupitia Roho wake atuzaa na anaweza kubadilisha, aliweza kutubadilisha.
que nous
Ni kusema kama vile tuliweza kuimba, haitoshi tu kusikia neno la Mungu, tunapaswa kuliishi, tunapaswa kufanya mazoezi na kuleka katika matendo na kuweza kutamani kuweza kuishi katika kweli ya mambo hayo.
pouvons aussi la expérimenter désirer parler hier
Na jana tuweza kusikia ikisemeka kuhusu maombi, na sio tu kwamba tuweze kuja hapa tuweze kusikia na kwenda.
que nous
Hapana, tunapaswa sisi sote kwenda katika maombi kama vile mtu mmoja, kufungua vinywa vyetu na kutamka katika maombi yetu yale ambayo Mungu amesema katika neno lake, na kuweza kumwambia Bwana, acha uweze kuumba ndani hiyo ndani mwangu, umba hiyo ndani mwangu, na uweze kusema Bwana, Bwana nakushukuru kwa maana ulishakafanya hivyo, na samani kuweza kwenda nikitoka hapa kama vile nilivyokuja, lakini ulikuja katikati yetu uweze kutimiza neno lako, na kupitia hitaji hiyo tunataka kuweza kusikia neno lake, na kama sivyo Mungu hawezi kutimiza ndani mwetu kama vile anavyotaka.
seul homme et a dit dans sa aussi lui déjà que j'ai voulu et confirmer ta parole. Devons parole. Il le veut. Ça aussi, ce que nous
Hiyo nayo ambayo tunayotamka katika maombi, kama tunaweza kusema kama mapenzi yako yafanyike.
que ta volonté soit faite. Je dans l'évangile de Matthieu,
Nitaka kusoma katika Injili ya Mathayo sura 17, Injili ya Mathayo sura 17
dès le début,
tangu mwanzo.
Matthieu 17,
Mathayo 17 mstari wa kwanza.
l'évangile de Matthieu, chapitre
Injili ya Mathayo sura 17 tangu mwanzo.
6 jours après, Jésus prit
Na nyuma ya siku sita Yesu alitwaa Petro na Yakobo na Yohana ndugu yake pamoja naye na kuwaleta juu ya mlima mrefu peke yao.
et Jean haute montagne. Il fut transfiguré.
Akageuzwa sura yake mbele yao,
Son visage reste
sura yake ikang'aa kama jua, na mavazi yake yalikuwa meupe kama nuru.
leur
Na tazama, Musa na Eliya wakaonekana kwao, wakasemezana naye.
avec
Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri kwetu kukaa hapa.
que nous soyons si tu le veux, je dresserai
Ukitaka nifanye hema tatu hapa, moja kwako, moja kwa wewe, moja kwa Musa na moja kwa Eliya.
une pour encore lumineuse.
Wakati alipokuwa akisema, tazama, wingu la kung'aa
Voir et qui retardait
likawafunga kwa kivuli. Tazama, sauti ilitoka mbinguni, itoka wingu ikisema, huyu ni mwana wangu mpendwa ambaye napendezwa naye, sikilizeni yeye.
lorsqu'il entendit cette voix, Disciples tombèrent et furent saisis
Na wakati wanafunzi waliposikia wakaanguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akakuja akawagusa na kusema, simameni, msiogope.
les yeux
Na wakanyanyua macho yao wakaona mutu Yesu peke yake.
parole.
Amina. Mpaka hapa neno hili
Quel événement puissant là-bas sur la montagne.
ni kitendo gani cha ajabu hapo kwenye mlima. Na Petro hapa kwenye mstari wa 4 anasema ya kwamba ni vizuri kwetu kukaa hapa, ukitaka nitafanya hema tatu, moja kwa wewe, moja kwa Musa na moja kwa Eliya.
Au verset 4, il est bon que nous soyons, si tu le veux, je te pour Moïse et Élie, le ministère qui a
Eliya, huduma ambayo iliyorudisha wana wa Israeli kwa Bwana.
au Seigneur sortir
Musa ambaye aliyetoa wana wa Israeli
de l'Égypte.
kutoka Misri.
Pierre s'est bien senti là.
Petro alijisikia pale vizuri na alitaka aweze kujenga hema tatu pale.
Quand nous pensons à notre
Na wakati tunapowazia kuhusu wakati wetu, nasi pia tuliweza kuwa na huduma mbili
génération, nous pourrions,
tulikuwa nazo katika kizazi chetu. Tunaweza kusema pia kama vile Petro, nasi pia tungeliweza kuwa na hitaji kuweza kuwa na hiyo, tungekuwa na hitaji ya kuwa na utumishi hao wa Mungu katikati yetu, lakini ilimpendeza Mungu katika wakati wake au katika wakati wetu ili wasiwe katikati yetu tena.
nous aurions bien pas aussi,
Lakini haihusu kwamba tuweze kujenga hema au kujenga hema, lakini Bwana shaka tutayarisha mahali, na alisema ninajenga kanisa langu.
ou bien des tentes, mais une demeure. Et dans ce contexte,
Na katika hali hiyo
ne craignez confiance en moi.
alisema ya kwamba msiogope, lakini mtumainie mimi, mtumainie Mungu.
Et cela est valable
Na hiyo nayo iko hivyo hivyo kwa ajili yetu. Tunapaswa kutumainia Bwana na kumsikiliza yeye na kuangalia yeye peke yake, na si kwamba tuweze kusema hapa tunapaswa kuwa na hema moja kwa ajili ya ndugu Branham
de l'écouter et seulement de regarder, parce que nous disions une tente pour frère, une tente pour frère Frank.
na hema hapa kwa ajili ya Frank.
Aux Écritures
Lakini huduma zao wawili ziliturudisha katika maandiko, ziliturudisha katika neno, zilifundisha mapenzi ya Mungu, ili katika neema ya Mungu tuweze kupokea neno lililofunuliwa na Roho Mtakatifu, ili tupate hiyo msingi.
nous ont ramené parole, nous a enseigné de Dieu pour que nous puissions avoir. Et Pierre revient juste,
Na Petro alikuja, alikuwa na mazoezi hayo, na anasema, anatoa hiyo tena na kuisoma katika Petro wa pili sura 1.
il a eu cette expérience. Et il dit, il redonne encore cela, et je dans 2 Pierre,
Petro wa pili sura 1.
chapitre
Petro wa pili sura 1 anatoa hii kitendo
cet événement, du verset 16.
kwanza kwa mstari wa 16. Petro wa pili sura 1 mstari wa 16.
2 Pierre
Petro wa pili
1, verset 16.
mstari wa kwanza sura 1 mstari wa 16, samahani.
Il est dit,
Petro wa pili sura 1 mstari wa 16.
en effet, nous n'avons pas suivi des fables habilement conçues.
Maana hatufata hadithi zilizotengenezwa kwa hila wakati tulipowajulisha ninyi uwezo wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini sisi wenyewe tuliona ukubwa wake, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu wakati sauti ilipokuja kwake toka utukufu mkubwa, huyu ni mwana wangu mpendwa ambaye inapendezwa naye.
Car nous avons entendu ce cri du ciel.
Basi tulisikia sauti hii ikitoka mbinguni wakati tulipokuwa pamoja naye katika mlima mtakatifu.
Pour nous, la parole.
Basi tuna neno la unabii lililo imara zaidi,
Et vous faites bien
na inafaa ninyi kuliangalia
comme à une lumière
kama taa inayong'aa katika pahali patakatifu,
jusqu'à ce que le plein jour apparaisse,
inayong'aa pahali pa giza, hata pambazuko na nyota ya asubuhi itasimama mioyoni mwenu.
se lève dans
Amina.
cette étoile du matin, c'est le Seigneur.
Hiyo nyota ya asubuhi ni Bwana wetu Yesu Kristo, kulingana na Ufunuo sura 22 kwenye mstari wa 16.
Pierre redonne cela encore.
Petro anatoa tena hiyo hapa, na kisha anaenda mbali kadogo na kusema kwa mstari wa 19,
Et il dit au verset et d'autant plus ferme est pour nous la parole
basi tuna neno la unabii lililo imara zaidi.
dans un temps,
Tunaishi katika kizazi, katika wakati wa unabii. Ndugu Branham alikuwa akisema kila mara ya kwamba nuru ilionekana wakati wa jioni, nasi
la lumière a. Et nous, nous possédons cette parole.
tuna neno hilo la unabii.
Wengine wote wana makusanyiko yao, wana makazi zao,
Mais notre possession, parole de Dieu, nous a été placée dans le
lakini sisi tuna neno la Mungu liliwekwa kwetu katika mioyo yetu.
prêter
Tunaweza kuwa makini na kutega masikio, na kama vile inavyoandikwa katika Mathayo pia,
Matthieu 24,
Mathayo 24, Luka 21, Marko 13, inaandikwa kuhusu wakati wa mwisho.
la fin des temps, au verset 14.
Inasema kwenye mstari wa 14 na Mathayo 24 ya kwamba mwisho wa wakati utafika, wakati habari ya Injili itakapofika katika ulimwengu mzima. Inaomba kuelewa hiyo.
Et quand il est demandé dans ce
Na wakati napoulizwa katika sura hiyo kwamba nani aliye mtumishi mwaminifu ambaye Bwana wetu aliweka juu ya watumishi wake, inaomba kuelewa maana yake ni nini na mtini ni nini ambayo ilipaswa kuleta majani yake.
que c'est cela? Figuier,
Ni kusema Israeli inapaswa kurudia katika nchi yake. Inapaswa kuelewa ya kwamba katika Malaki 4:5 nabii Elia aliahidiwa mbele ya kurudi kwa Bwana.
que dans Matthieu 4, 5, le prophète avant le retour du Seigneur. Allez, si nous repartons au livre de l'Apocalypse,
Na kama tunaweza kwenda tena katika kitabu cha Ufunuo Yesu Kristo, kitabu chote haiko tena na mihuri.
les sceaux ont été ouverts.
Mihuri ishakafunguliwa na yote ilifunuliwa kwetu.
Et là-bas, il est dit,
Na huko inaandikwa tangu mwanzo ya kwamba heri wale wanaosoma na wanaosikiliza na wanaolinda maneno ya unabii yote inayoandikwa ndani.
bénis ceux qui lisent et qui gardent tout ce qui y est écrit. Et dans le dernier chapitre,
Na ndani ya sura mwisho, sura 22, katika Ufunuo sura 22, ya kwamba heri mtu anayesikia maneno ya unabii, kwa maana wakati wa utimilifu unakaribia.
bénis car le temps. Ensuite, il est dit ce que nous devons faire,
Na kisha inasemeka yale ambayo tunapaswa kufanya, ya kwamba aliye mwenye haki aliye kutenda uaminifu, au aliye mtakatifu aliye kutenda utakatifu.
que le juge a exercé la justice, séparation dans laquelle que nous vivons dans ce temps avant le
Na hiyo tunapaswa kuitambua kwamba tunaishi katika wakati ambayo inakuwa mbele ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na tunapaswa kujitayarisha kwa ajili ya kuingia hiyo ya hatari.
entendu,
Na ndani ya moja ya mahubiri ambayo tunaweza kusikia, ndugu Frank alizungumza na wale ambao waliobaki, wale ambao watakaobaki, ambao watakaopita pembeni na ambao hawatakuwa sehemu ya bibi harusi.
adressé, seront et qui ne nous pourrons n'était pas une façon
Hiyo inapaswa kuamsha ndani mwetu, tusiwe tu wale ambao wanaosikia, lakini tuweze kuwa wale ambao waliweza kuweka katika matendo yale wanaosikia, wale waliopokea neno katika imani, na kisha baadaye tuweze kuja kwa Bwana
ceux qui ont écouté deviennent en eux une réalité
na tuweze kumwomba ili yale ambayo tunayosikia igeuke kuwa uhakika wa kiungu ndani yetu.
que
Ndani ya Waebrania sura 10 inaandikwa ya kwamba kwa muda mfupi tena
ensuite viendra celui qui,
yule anayekuja atakuja.
cela il est écrit
Na mbele ya hiyo inaandikwa ya kwamba tunahitaji uvumilivu na saburi
que de patience vivre la
ili tuweze kuishi utimilifu wa ahadi
volonté de Dieu.
tukisha kutimiza mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu kwetu naweza kusoma katika Wakolosai wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza inayosema kwamba ni utakatifu, utakaso.
Chapitre 4, préparation.
Ni kusema hakuna mtu atakayemwona Bwana bila utakaso, kama andikwa katika pia Waebrania sura 10 pia ya kwamba tusikatae kukusanyika wakati wote tunapoona kurudi kwa Bwana inakaribia, na kurudi hiyo iko mbele ya mlango, iko karibu sana.
À ce manquer nos voyons ce retour est comme cela est
Na inaandikwa kama vile iliweza kuwa tabia kwenu, msiache kukusanyika.
prédication.
Na imani inatoka katika mahubiri, na mahubiri yanatoka katika neno la Mungu.
C'est peut-être raison que nous devons nous réunir sous la
Na ndiyo maana tunapaswa kukusanyika, tukusanyike tukiwa chini ya kusikia neno la Mungu mbele ya uso wa Mungu.
après aussi passer dans la prière et recevoir ce que on
Baada ya hiyo tuweze kuingia katika maombi na kuweza kupokea yale ambayo tumekwisha kusikia katika mahubiri. Hiyo ndiyo lengo ya makusanyiko ya kiungu, na kuweza kusifu Bwana pia katika nyimbo na katika maombi.
et louer cantique et dans la prière.
Hiyo ni sehemu ya makusanyiko ya kiungu, kwa maana Bwana aliweza kufanya mambo hayo katikati yetu, na kwamba tunapaswa kuwa wavumilivu kama vile Bwana anasema kwamba tuwe wavumilivu kama vile mlimaji anangoja mpaka aweze kupata mavuno ya shamba.
Nous devons être patients comme le retour du Seigneur est proche. Plaignez pas devant la porte.
Anasema kwamba msinungunikane nini kwa nini ndugu, kwa maana mwamuzi iko kwenye mlango.
Et ça,
Na kusema neno hili linasema kwamba tusinungunikiane sisi kwa sisi au kusemana vibaya sisi kwa sisi.
Pierre dit,
Petro anasema kwamba wakati wa mwisho, wakati wa mambo yote, mwisho wa mambo yote imefika kwa mwisho wake.
soyez pour passer à et avant toute chose, ayez
Na sasa tunapaswa kuwa katika maombi na tuwe na upendo ya kuwaka sana sisi kwa sisi. Hiyo ni lazima sana, na kama sivyo Bwana hatarudi, na kama sivyo hatakuwa tayari.
sinon, nous avons entendu,
Lakini kama vile tumekwisha kusikia, Bwana anataka kuweza kuumba ndani mwetu sisi sote.
veut opérer tout.
Hatuishi katika tena giza, na hatutaki ili siku ya Bwana au kurudi kwa Bwana
Nous nous surprenne, nous sommes la lumière, nous toutes les
iweze kutushitukia. Sisi tuko wana wa nuru, tunapaswa kuvaa silaha zote za Mungu na kupigana adui, na tunaweza tena kumtumainia kwamba tukijua kwamba hatutayarishwa kwa ajili ya kasirani, lakini tutayarishwa kwa ajili ya wokovu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
faire confiance que nous ne sommes pas déterminés pour la colère. Et c'est peut-être Corinthiens 1
Na kwa sababu ya hiyo pia inaandikwa katika Wakorintho wa kwanza sura 1 ya kwamba sisi
ne resteront pas, il ne nous manquera aucun don de
hatutabaki, hatutakosa hata karama moja ya neema. Sisi tunaongoja kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
fondé Corinthiens 1,
Inaandikwa ya kwamba tuliwekwa misingi, Wakorintho wa kwanza sura 1, tuingizwe katika neno, tulijazwa, tulipewa mingi katika mambo yote.
c'est enrichi en toutes choses. Le Seigneur ce qui nous a
Bwana alitupatia mengi ya mafundisho ya ahadi yote ambayo aliweza kutuahidia, lakini pia tunapaswa kutambua kwamba hatupashi kubaki, tunapaswa kusonga mbele katika imani pamoja na Bwana, tusibaki nyuma, lakini tuweze kutumania Bwana na kupitia neno lake tunataka tuweze kuona mambo hayo, tuweze kupata sehemu katika tabia ya kiungu.
connaît, cela nous avons avoir
Tunataka ili Bwana aweze kupata yote inayompendeza katikati yetu, na tunataka ili kanisa lake iweze kuonekana, na hiyo iweze kuumbika ndani mwetu wakati tunaposikia neno lake katika asubuhi hii.
que soit visible et que nous avons
Tusikia katika Wakorintho wa kwanza sura 10 ikisema kuhusu taifa la Israeli, wote walitoka
Israël avec Moïse.
pamoja na Bwana, nasi pia tulitoka,
Nous aussi nous sommes sortis. Nous étions sous la nuée.
tulikuwa chini ya wingu, tulitambua huduma ya kiungu.
Mais ensuite,
Lakini baadaye katikati ya wale ambao waliotambua wakati wa Musa walibaki, kulikuwa manunguniko na wote hawakuweza kumpendeza Bwana.
il y avait des murmures. Certains maintenant,
Na hiyo inaweza kuwa funzo kwetu sasa. Ni kusema haitoshi kuweza kusikia huduma, lakini tupasha kuacha yote ambayo sio mpendeza Bwana.
arrêtez tout ce qui
Na hiyo inaandikwa kama vile onyo kwetu.
en avertissement pour nous la fin des temps.
Tumefika kwa wakati wa mwisho.
Sœur, comme dans une prédication de Frère Frank,
Na ndugu na dada wapendwa, kama vile mmoja wa wahubiri ya ndugu Frank anasema kwamba msinungunike, lakini mweze kushukuru. Tumekwisha kusikia nyimbo hiyo moja ya kwamba shukurani kwa ajili ya yote iliyofanyika kwenye msalaba, kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili na kwamba tumesha kushukuru kwa maana sisi tuko sehemu, nilipata sehemu katika neno la unabii, na tupasha kuogopa,
ce qui est là, c'est ce que nous sommes en possession de la prophétie, de craindre et d'avoir de ce que le Seigneur demande de nous.
lakini tusiwe na uoga. Lakini Bwana anatuomba tuwe na uaminifu na aweze kutupatia hiyo asubuhi ya leo, na ili tusiweze kurudi kama vile tulivyokuja, lakini tuweze kurudi tukipokea yale ambayo ilikwisha kutuaidia asubuhi ya leo.
Matin, pas mais que nous pour nous. Nous voulons,
Tunataka tuweze kusimama na tuweze kuweka makusanyiko haya kwa Bwana.
bien-aimé Seigneur, ensemble te disons encore merci.
Bwana mpendwa, sote pamoja tunasema tena asante.
Nous avons trouvé grâce devant toi.
Tulipata neema mbele yako,
Tu nous as laissé savoir ta volonté.
ulitujulisha mapenzi yako,
Tu as accompli le sacrifice pour nous à Golgotha.
ulitimiza dhabihu kwa ajili yetu hapo Golgotha. Hatuko tena kama vile waombaomba, lakini sisi tuko wana wa Mungu, warithi wa Mungu.
Et toi,
Na wewe Baba unatufunza, unatufundisha ili tuweze kufanana na sura yako kama vile inavyokupendeza.
à ton image.
Na sababu ya hiyo tunakuletea asubuhi hii tena, tunajileta tena kwako Bwana asubuhi hii, na tunakuomba tena mapenzi yako yaweze kufanyika ndani yetu leo.
Portons à toi que ta volonté soit faite par ta parole.
Mapenzi yako yafanyike kupitia sisi, isikuwe tu maneno yako, na sio tu kwamba tusikia neno lako, lakini uweze kutimiza mambo hayo ndani mwetu, utimize mambo hayo ndani mwetu, ili tusirudi kama vile tulivyokuja, na tuweze kusema haya yalitimilika pamoja nasi.
Mais que tu ne sois pas seulement tu puisses ces choses en nous pour nous dire cela s'est accompli avec toutes les promesses sont oui et amen à toi là, par nous, pour ta gloire.
Ahadi zote ni ndiyo na amina kwako kupitia sisi kwa ajili ya utukufu wako.
Croyons
Na hiyo tunaamini, na ndio maana tunatazama hiyo. Tunakushukuru kwa maana sisi tuko wanachukua neno la unabii, na kwamba hatuna hitaji ya kuuliza wanadamu, lakini wewe ulifunia neno lako, na kwamba neno lako linatuzungumzia, na kwamba neno lako lina yote ya kutuambia, ina yote ya kutuambia, na neno ndilo linalotimiza ndani yetu ambalo liweza kutuma.
la parole n'ont pas des hommes nous a révélé et que ta parole en nous nous
Na ndio maana tunakutumainia na tunakushukuru wewe uko pamoja nasi, na tunakutazama wewe, na tunaomba utubariki hapa mahali hapa na katika ulimwengu mzima yote, wale wote wanaoambatanishwa nasi.
servants
Ubariki wa ndugu wote watumishi katika makusanyiko yote, uweze kutuongoza kutembea katika hatua moja katika ulimwengu mzima, na tuweze kufika kwenye lengo.
à marcher au devant la porte
Tunaona kwamba kurudi kwako huko kwenye mlango unakaribia sana. Tunakuomba ili tuweze kuwa tayari wakati utakapokuja.
que nous sommes prêts quand
Kwa neema yako tunaiamini kwa moyo wetu wote ya kwamba tuko tayari, na kwamba Tutakuwa na sehemu katika unyakuo.
nous le croyons que nous sommes prêts. Nous l'enlèvement.
Tunakutumainia tena asubuhi hii katika jina takatifu la Yesu Kristo tunakushukuru. Amina.
Louange et remerciements au Seigneur, c'est notre
Shangwe na shukrani ziwe kwa Bwana.
éternel
Hiyo ni mpangilio yetu ya milele, ni kwamba tuweze kuwa karibu ya Bwana, yeye ambaye aliyetukomboa na aliyetusaidia mpaka hapa.
près du Seigneur qui nous a rachetés et aidés jusqu'ici. Il sera avec nous,
Atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho kama vile alivyoahidi.
l'a promis. En tant qu'être humain, nous dépendons de Dieu du début à la fin.
Sisi kama vile wanadamu tunangoja msaada wa Mungu toka mwanzo mpaka mwisho,
Et rien n'est plus vrai que la parole du Seigneur.
na hakuna kitu kilicho cha kweli kama vile neno la Bwana na matamshi ambayo Mwokozi wetu aliyotamka
Donc notre Seigneur vous ne pouvez rien faire.
ya kwamba bila mimi hamwezi neno lolote. Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna kitu kinaweza kufanyika ndani bila Bwana,
Rien ne peut être fait sans le Seigneur. Et tout ce qui est
na yote ambayo inayofanyika bila yeye haina hata faida hata kubwa, haina hata mamlaka hata moja.
n'a aucune valeur, aucune fait en vain.
Ni kusema inafanyika kwa bure, itakuwa ni kikwazo kwa Mungu au kizuizo kwa Mungu.
Dieu. C'est à cela lorsque
Niliwazia kuhusu hiyo wakati ndugu Schmidt aliposoma neno
et ce que Paul
na yale ambayo Paulo aliyoishi huko.
dit là, presque tous les visiteurs pieux de la Grèce se rendent à Athènes sur cette
Wasafiri wa utawa wa Ugiriki wanaingiaka siku zote katika mlima huo wa Athena kwenye mlima Ares.
d'Arès, il y a très beaucoup le lieu où Paul a fait conférence.
Huko kuna alama kubwa mahali ambapo Paulo naye aliweza kufanya mazungumzo yake.
J'ai fait également par suis moi-même
Niliweza kwenda huko pia mimi nilienda huko mara mbili au mara tatu.
s'y rendre à pied.
Unaweza kufika huko kwa miguu kutoka
Je crois que nous y sommes
mji mkubwa wa huko.
d'Israël.
Naweza tushakafika huko mara nyingi tulipotoka Israeli.
Pleurer
Lakini kuna kitu ambacho kinaweza kunigusa ni hiki.
vraiment quelque chose.
Paulo alikuwa na kitu fulani cha kusema.
Il savait quoi il
Alikuwa akijua ni kitu gani alichokuwa akizungumza, kwa maana alikuwa akizungumza kuhusu yule ambaye aliyekuwa amemzungumzia.
car il parlait de celui. C'est là le mystère
Na ni hiyo ndiyo siri ya mahubiri ya neno la Mungu.
des paroles de Dieu. Absolument rien faire
Hawezi kufanya kitu chochote katika ufalme wa Mungu kwa kusema sema tu, lakini Bwana anapaswa kuwa alizungumza kwanza, kama unataka kuzungumza sasa kwa jina lake.
avoir parlé. Quand on voit les frères pieux là, on leur faire
Wakati unapoona wandugu wa utawa huko juu, wakati unapofanya mazungumzo yao kila siku wanashilinganisha na Paulo, lakini Paulo yeye hakushilinganisha na yeye mwenyewe au hakushilinganisha na Gamalieli.
se référait Il lisait là une pierre ou une inscription.
Walikuwa wakisoma pale mahali ambapo matamshi isema kwamba Mungu asiyejulikana, na kisha anasema katika Matendo ya Mitume sura 17 mstari 23,
Puis il dit dans que vous adorez, mais que vous ne connaissez pas.
yule ambaye mnayemwabudu msiyemjua ni yule ninayewatangazia.
Pourtant,
Uhakika wa kiungu ulikuwa imeingia katika mahubiri wakati Bwana alipojifunua kwake.
au moment de personnes se réfèrent.
Watu ngapi leo wanaoshilinganisha na Paulo?
Aujourd'hui,
Wanashilinganisha leo na Petro, lakini wako kweli wako wanashindana na Paulo na Petro, lakini wako na mahubiri iliyo tofauti na yale ya Paulo na Petro.
mais prédication totalement de celle de Paul.
Na kama tunaweza kusema kwa mafupi, wangapi leo wanaoshilinganisha na Kristo?
Et si je le dis ici
Na kama nasema hii leo si kwa majivuno, lakini ni kwa sababu inahuzunisha sana, na ijapokuwa ni kweli, lakini pia Antikristo naye wakati napoingia katika hali yake, naye anakuwa na Kristo kwenye kinywa chake, na hiyo haiwezi kutushangaza.
pas par méchanceté, simplement, c'est suffisant. Mais quand cela rentre dans son contexte, Christ à la bouche, étonne. C'est pourquoi nous devons toujours
Na ndiyo maana tunapaswa siku zote kupima maroho ili tuweze kuona kama ni za Mungu.
pour voir s'ils sont
Maroho mara ngapi tunakamata mambo kwa urahisi tu, tunayasoma bila hata kuwa makini sana, bila hata kuweza kuwa na kuona kwa ujumla, na bila hata kuingia tena ndani ya swali kama hiyo.
Combien de fois prenons-nous sans y dire un peu la question. Dans le même il est en effet question du verset
Hapa katika sura hiyo moja inasema kuhusu mstari wa 10, Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 10.
Pendant la nuit, les frères firent partir Paul et
Mara moja ndugu walituma Paulo na Sila kwa usiku hata Beroya, nao walipofika kule wakaingia katika sunagogi la Wayahudi.
Verset 11.
Mstari wa 11.
Avec des sentiments plus nobles.
Watu hawa walikuwa wema kuliko wale wa Tesalonika,
Thessalonique, ils recevaient la
kwa sababu walipokea neno kwa nia iliyokuwa tayari kabisa.
et cherchaient jour après jour
Walitafuta maandiko kila siku kujua katika maneno yale kama ilikuwa ya kweli.
C'est la
Hiyo ndiyo tabia njema ya waamini wa kweli. Na mnajua ya kwamba siseme hii kwa majivuno mambo haya, unaweza kujipatia jina la Beroya na hiyo inaweza kuwa tofauti.
le nom de Bérée.
Hiyo iko huko katika shule la kibiblia.
Certains sont,
Tulishakafika huko kama vile wandugu huko Herzborsen, na huko walikuwa wakishuhudia kuhusu yale
ils étaient et là aussi là-bas, ce temps. Et le seul nom,
ambayo Mungu anafanya katika wakati huu. Lakini kuna jina moja ambayo wanajipatia na jina yote ambayo wanajitia wenyewe, lakini hiyo majina hazina faida. Na ni pahali ambapo huko shule inayoitwa kwamba na kibiblia,
présenter l'œuvre de Dieu
katika siku nyingi tuliweza kuonyesha kazi ya Mungu na tukaonyesha picha ya nguzo na ya wingu
et de la colline. Un professeur principal
ya nguzo ya moto na ya wingu. Na mmoja wao alikuwa mwalimu mkubwa huko, alitupa picha hii chini na kusema ya kwamba hii haina mambo ya kuniambia.
On peut donc porter les noms
Nisema sasa unaweza kuchukua majina pia hata jina za Beroya, na waza ukiwazia kwamba unatafuta maandiko, unatafuta katika maandiko, lakini inaomba kwanza kuwa na unyenyekevu, ya pili kuwa na heshima kwa Mungu na oga mbele ya Mungu na heshima mbele ya neno lake na yote ambayo anayofanya.
Il faut C'est à ce moment des hommes.
Kwa maana ni hapo ndipo hatutaweza kuwa na hitaji ya watu, lakini tutakuwa na hitaji ya Bwana ambaye aliyejifunua.
Et celui qui est de Dieu
Na yule aliye wa Mungu hataenda kutafutia kwa namna yake binafsi au kuchunguza kwa namna yake binafsi ili aweze kupata kushuhudiwa kwa maoni yake binafsi, lakini atachunguza maandiko na aweze kuona kama mambo yako hivyo hivyo kweli.
chercher à savoir Vous savez que lorsque
Na mnajua ya kwamba wakati Saulo alipokutana na Bwana, alipoona nuru, aliuliza kwamba wewe ni nani Bwana? Alikuwa akijua vizuri ya kwamba kulikuwa kitu fulani kilichokuwa ya kimaajabu na yule ambaye alikuwa haamini.
qui n'y croit pas vraiment, l'Ancien Testament,
Lakini mnajua katika Agano la Kale Bwana alikuwa akionekana katika nuru ya kung'aa sana ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku, ili aweze kuangazia wana wa Israeli.
la nuit,
Na huyo Bwana mmoja alionekana kwa Paulo katika njia kwenda Damasko. Na nawaambia leo, wakati poingia katika mji wa Damasko, nipokamata gari
1949,
huko Churchill, huko ilikuwa mwaka 1949, na katika gari hiyo aliweza kufanya, alizunguka katika mwaka 1949 njia huko pia nikaingia huko Damasko huko Syria, nami nilifika huko mimi mwenyewe.
Les gens
Watu wanaharakisha ili waweze kuwaonyesha na wanasema, oh, ni hapa ndipo Paulo au Saulo alikutana na Bwana. Lakini inaweza kuambia kwamba yote iko pale, yote imeshaka tengenezwa mahali na eneo ambapo ilipoweza kufanyika inaweza kuwa kama vile ya muhimu kwao, lakini hiyo haina maana kwao.
direct le Seigneur.
Lakini tunataka tuweze kukutanana na Bwana leo na leo.
La colline d'Arès.
Na huko katika mlima wa Ares, Paulo alikuwa na ujumbe wa Mungu, alikuwa amekutana na Bwana. Watu walimwambia, oh, unaleta mambo mageni,
C'était seulement pour eux,
lakini kwa ajili yao, ilikuwa kwa ajili yao. Na kisha wengi wakakuwa waamini baadaye, na si ukumbusho, lakini sio tu jina, lakini pia unajua huko nako tunaweza kwenda tena mbali kidogo.
Plus loin, il y a du plein évangile là-bas.
Kuna mitumikie nyingi ya injili ya ujao inaitwa kwamba ni kanisa la Philadelphia.
Des
Na wakati unapopata sehemu katika mazungumzo fulani kama vinavyofanya, unaona masharti, mania inakuwa tofauti na uhakika.
Tellement éloigné de la réalité. Mais
Lakini sisi hatuko hapa leo ili tuweze kuchukua hukumu juu ya maneno haya, lakini tuko hapa leo ili tuweze kujiuliza sisi wenyewe namna gani tunasimama kulingana na Mungu au mbele ya Mungu na kulingana na neno la Mungu.
ici aujourd'hui, nous situons dans quel état nous sommes devant lui.
Yeye tuko namna gani mbele yake?
Atteindre
Tujipile tuko namna gani mbele yake? Mungu anaweza kufika kwa kiwango kwa mwisho pamoja nasi.
mesure nous
Tuko katika njia namna gani tuweze kutembea pamoja naye, na si kwamba tuweze kuwa na ukubalishwa kuhusu maoni yetu, kuhusu mania zetu, kupitia mafundisho yetu, lakini tuweze kuanza kufundishwa na Mungu.
notre
Wengi wanasoma Biblia, wanaweza pia hata kufundisha Mungu, na wanakuwa pale wakiwa na kukubalishwa na mambo yao binafsi, na japokuwa haiko ya kweli.
enseigner Dieu. Ils sont sûrs de leur affaire, de leurs choses.
Hapana, tunataka tuweze kuomba Mungu
Prier Dieu non le faire changer d'avis, mais pour qu'il puisse
ili hatuombe Mungu ili tuweze kubadilisha maoni yake, lakini tunamwomba ili aweze kubaliana na sisi na tutembee pamoja naye na neno lake.
voir des gens
Mnajua ya kwamba watu wengi wanaomba ili Mungu aweze kufanya kitu fulani na kitu fulani, wanamwagiza bila
lui prescrivent même sans même être en mesure que Dieu puisse leur
hata kuwa tayari ili Mungu aweze kuwapatia kitu fulani.
cherche des gens
Lakini najua ya kwamba Mungu anatafuta watu ambao wanaotaka kuweza kushikia ndani ya mioyo yao na ndani ya hitaji zao, ni kwamba Mungu aweze kutimiza kuwapatia kitu fulani.
trouver dans leur leur confier
Ndugu Branham anasema nini? Ya kwamba Bwana ana shida ya kupata mtu, na wakati anapompata hamzungumzie ili aweze kujivuna na kuleta kiburi na kisha aweze kufata njia zake binafsi.
avant à une dénomination. Dieu cherche des hommes qui marchent
Lakini Mungu anatafuta watu wanaotembea katika njia zake, watu ambao anaweza kuwapatia kitu fulani. Mpaka mwisho tutatafuta
dans les Écritures.
ndani ya maandiko, tutachunguza maandiko, na kama vile tutakavyopata, na kama tunaweza kuipata ikishuhudia katika neno, tutaweza kuiamini.
Sonderons les Écritures. Seulement si nous le
Lakini yale ambayo sio andiko katika Biblia
nous ne le croirons jamais.
kwenye mweusi na mweupe, hatuwezi kuikubali, hatuwezi kuiamini hata kamwe.
Même si un ange disait quelque chose,
Hata kama malaika anaweza kushuka toka mbinguni, hataweza kuikubali kama Mungu hayaweza kuisema katika neno lake.
passer à Jean,
Hapa karibu tutaingia katika Yohana sura 17. Ningetaka niweze kuonyesha hapa kwenye sura 12 ya Matendo ya Mitume inayosema kuhusu njia za Mungu.
concernant les voies
Hapa kulikuwa ziki na Yakobo alikuwa ameuawa. Mnaweza kosa kuisoma kwanza kwa mstari wa kwanza.
Acte
Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa kwanza.
À cette époque, le roi Hérode a fait capturer des
Katika siku zile mfalme Herodi alinyosha mikono yake kutendea mabaya watu wengine wa kanisa.
de l'assemblée.
Hapa inasemea kuhusu wanamemba wa kanisa.
Nous savons ce que cela signifie. Au verset 1, la suite,
Mstari wa kwanza mwendeleo.
il est fait capturer pour heureux.
Akawashika ili aweze kuwafanyia vibaya.
Verset
Mstari wa pili, akaua Yakobo ndugu ya Yohane kwa upanga.
par l'épée
Mstari wa tatu, na kwa sababu aliona ya kama neno hili lilipendeza Wayuda, akaendelea kukamata Petro na vile vile zili.
trouvait son action arrêté Voilà, juste vous connaissez l'histoire, mais ce qui suivante. Le même
Hapa kuna wazo iliyo inayofuata ya kwamba huyo Mungu mmoja,
Jacques mourir par l'épée, le même Dieu
Yakobo alikufa kwa upanga. Huyo Mungu mmoja aliyeona Yakobo akiuliwa kwa upanga, na ni huyo Mungu mmoja aliyeona Petro akikuwa katika gereza, akamtosha ndani ya gereza kwa nuru ya kung'aa, akamwingia katika uzima.
à Pierre, disons, c'est le même Dieu qui a fait aussi empêcher la mort de Jacques.
Sasa Mungu, watu wanaweza kujiuliza, oh, Mungu hangeliweza kulinda pia Yakobo asiuliwe?
Nous,
Lakini sisi tuko wanani? Sisi wanadamu, tuko wanadamu. Sisi tuko nini tuweze kuuliza maswali ambazo hatuwezi kupata jibu yake?
conduite de Dieu,
Lakini miongozo ya Mungu inaendaka mbali na kuelewa kwetu. Yakobo Mtu aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa na akili, mtume, ndugu ya Yohana, mtu wa Mungu.
enraciné, De Dieu. Le Seigneur,
Bwana anaona,
comment est-ce qu'on le tue?
anatazama vitu wako na mua.
Disons,
Petro anatupa katika gereza, anapaswa kuingia katika mahakama, lakini hiyo haikufika.
paraître au tribunal,
Malaika wa Bwana akafika na akamtoa.
sa tâche terminée,
Kazi yake ilikuwa bado kumalizika, huduma yake ilikuwa bado kutimilika.
totalement accomplie.
Mungu anajua ni wakati gani kazi yetu inapokuwa imemalizika.
Il nous a destiné
Wakati tunapokuwa tumetimiza yale aliyokuwa ametayarishia, ndipo tunaweza enda karibu yake.
l'épée,
Na kwa upande moja kunaweza kufa kwa upanga, kwa shoka, kwa kitu fulani, kwa moto au kitu kingine, kwa kuliwa.
persécution, par le martyr, cela n'a aucune
Hiyo yote haina faida, lakini iliyo lazima ni kwamba tuweze kutambua ya kwamba Mungu anajitawala katika matendo yake yote, katika njia zake zote pamoja nasi.
connaissance. Mais nous ne pouvons dire, Seigneur,
Hakuna siku moja tunaweza kusema, Bwana, kwa nini uliruhusu hili mambo haya yaweze kufanyika sasa, au kwa nini uliweza kufanya hivi? Hapana, mapenzi yake inabaki kuwa ya milele na inakuwa ya kweli siku zote.
volonté toujours juste. Dans l'évangile de Jean, au chapitre,
Katika Injili ya Yohana kwenye sura 17, Bwana wetu alikazilia juu ya neno hili.
notre Seigneur a particulièrement insisté sur il n'y a guère de chapitre
Hakuna sura ambayo inayoweza kulinganishwa na sura hii inayohusu umuhimu uliowekwa juu ya neno ambayo Bwana aliyofunulia walio wake.
en ce qui concerne le Seigneur a révélé. Vous savez que
Mnajua ya kwamba mpaka kwenye sura 13
le souper, ensuite la
tuliweza kuwa na meza ya Bwana, kukawa na kuoshana miguu, na kisha Bwana akasema kwamba kuna mmoja atakayenitoa na kadhalika na kadhalika, na kisha sura 18 inaendelea na Getsemani mpaka Golgotha.
ce sont justement 14
Lakini ni sura 14, sura 15, 16 na 17 ndizo zilizo za umuhimu kubwa.
si grande importance. Chapitre 14 à 17.
Sura 14 mpaka 17. Na tazama inayoandikwa kwenye sura 17 kwanza kwa mstari wa 11.
À partir du verset
Kwanza kwa mstari wa 11.
11.
Kwanza kwa mstari wa 11.
Et moi, je ne suis plus dans le monde.
Nami si tena katika dunia, lakini hawa ni katika dunia, na ninakuja kwako Baba.
Père Saint,
Ninakuja kwako Baba Mtakatifu.
en ton nom
Uwalinde kwa jina lako wale ambao ulionipa, wawe mmoja kama sisi tulivyo.
donné, afin comme
Mstari wa 12. Wakati nilipokuwa pamoja nao katika dunia, niliwalinda kwa jina lako wale ambao ulinipa,
donné, et
niliwachunga,
aucun d'eux n'a été perdu.
wala hakuna mmoja wao aliyepotea, ila mwana wa upotevu, ili maandiko yatimie.
Le fils de la accompli. Le verset 13, vers toi,
Kwenye mstari wa 13. Na sasa ninakuja kwako, na maneno haya ninayasema katika dunia, wawe na furaha yangu
je l'ai. C'est maintenant le verset.
kwako. Na sasa
Je leur ai donné ta parole.
yatimizwe ndani yao. Mstari wa 14.
Les a haïs.
Nimewapa neno lako, na dunia iliwachukia, kwa sababu wao si watu wa dunia, kama mimi nisivyo wa dunia.
Verset 15, ne demande pas
Kwa hiyo mstari wa 15. Siombi ya kwamba uwaondoe katika dunia, lakini uwachunge
du mal.
na yule mwovu.
Verset 16,
Mstari wa 16. Wao si wa dunia, kama mimi nisivyo wa dunia.
comme moi,
Mstari wa 17. Watakase kwa kweli, neno lako ni kweli.
ta parole,
Mstari wa 18.
comme tu m'as envoyé,
Hata sawa sawa ulivyonituma katika dunia, hivyo vivyo hivyo niliwatuma katika dunia. Mstari wa 19.
pour eux, je me sanctifie.
Na kwa ajili yao ninajitakasa mwenyewe, kusudi watakaswe vile vile katika kweli.
Voilà ce que dit cette parole.
Tazama yale ambayo neno hili linasema hapa,
Je leur ai révélé ta parole.
ya kwamba niwafunua neno lako, niliwajulisha
Je leur ai fait ton nom.
jina lako.
Ceci est d'une très grande importance.
Hii ni ya umuhimu kubwa sana. Mambo haya mawili,
Nous fait connaître
kama Bwana anaweza kutujulisha jina lake na kutufunulia neno lake, Na hapo sasa tutasaidiwa.
la parole Si l'un ne nous est pas donné et l'autre
Lakini kama kuna moja ambayo haipewi kwetu na ingine haiwezi kupewa kwetu, na kitu gani kinafanyika sasa?
combien de du nom
Watu ngapi wanaozungumza kwa jina la Bwana ijapokuwa jina hilo halifunuliwa kwao?
ici
Kama vile inavyoandikwa hapa ya kwamba niliwafunulia jina lako.
dire
Nikusema sasa inapaswa husu ufunuo, na kama haifunue ni kusema hatuwezi kulijua.
n'est pas révélé, alors pourquoi remercier,
Na ndiyo maana Bwana alishukuru Baba na kushukuru
je te remercie de ce que tu as caché
kwa maana ulificha mambo haya kwa wenye akili na wenye busara, lakini ulifunua kwa wadogo.
révélé aux tout petits. Garde-les
Uwalinde katika jina lako ambalo ulilonipatia.
du 11.
Mstari wa 11.
De quel nom s'agissait-il?
Ni jina gani linalohusika? Na kama naweza kuuliza leo, japo kuwa inaandikwa hapa ya kwamba niliwafunulia jina lako, ni jina gani ambalo alilofunua?
Demandait aujourd'hui qu'il est écrit ici. Quel nom? Il n'y a qu'un seul
Kuna jina moja ambalo linaloambatanishwa na wokovu wetu, inaloambatanishwa na heri yetu, inaloambatanishwa na bahati yetu au kurehemewa kwetu, na ni jina hilo la Yesu.
soit lié à notre félicité. Ce nom l'a révélé.
Yeye ndiye aliyefunua jina ambalo ulionipatia.
Jésus,
Ili alisema ya kwamba utaita jina lake Yesu, kwa maana ataokoa taifa lake kutoka dhambi zao. Mathayo 1:21. Na kisha haya matamshi ya nguvu, mstari wa 14, nimewapa neno lako.
puissante déclaration. Verset 14. Ta. Il ne s'agit pas seulement
Ni kusema sasa haihusu tu andiko ambayo kila mtu anaweza kugeuza na kutafsiri kwa namna yake, lakini katika neno hili mapenzi ya Mungu yalionekana.
mais parole, volonté été. Ce n'est pas une lettre morte,
Ni kusema haiko barua iliyokufa ambayo tunaweza kuingizwa ndani, lakini ndani ya ushuhuda ya ujao ya maandiko matakatifu, ndani ya mapenzi ya Mungu tuliingizwa kwa neno la Mungu.
mais dans le témoignage dans la volonté de Dieu, c'est par la parole de Dieu. Je leur ai donné ta parole.
Niliwapa neno lako.
Vrais disciples de Jésus
Wanafunzi wa kweli wa Yesu, wale ambao wanaofuata Bwana ni wale ambao jina la Mungu na neno la Mungu viliweza kufunuliwa kwao.
suivent ceux parole de Dieu été Si ces deux choses manquent,
Kama mambo haya mawili yanakosekana, ni kusema tunakosa ya kwanza na ya mwisho, na akose yale ambayo iliyo katikati ya hayo mawili, kwa maana ni hapo ndipo mambo yote yanaanzia na hapo ndipo yote yanakomea.
ce qui se trouve, c'est là. Et que le dernier verset dit aussi,
Mstari wa mwisho unasema pia, mstari wa 26, Yohana 17, nami niliwajulisha jina lako na nitalijulisha hata upendo ambayo ulinipenda mimi iwe ndani yao nami ndani yao.
et je leur ai fait connaître ton nom, continuerai à le faire afin que l'amour m'a soit et moi en comptant là tout le mystère
Na ni hapo ndipo siri yote ambayo tuliyopewa ya kuweza kujuliwa kwa neema, tuweze kujua kwa neema, kwa maana Roho wa Mungu anaongoza siku zote katika kweli yote.
par grâce, l'Esprit de Dieu conduit tout de même dans toute la Nous ne parlons pas notre propre langue, mais
Hatuzungumuze lugha yetu binafsi, lakini tunazungumza lugha ya Mungu.
nous n'avons pas mais la connaissance
Hatuna ujuzi wetu sisi wenyewe, lakini tuna ujuzi wa Mungu.
notre parole.
Na hatuna neno letu binafsi, lakini neno letu ni neno la Mungu.
Il en est ainsi, le Seigneur
Na kama ni hivyo sasa, Bwana atajionyesha na ataonekana,
sera manifesté, que nous pourrons alors être plus nobles que tous les autres,
na kwamba tunaweza kuwa wenye nia njema kuliko wengine wote, kwa kwamba tunaweza kuchunguza maandiko na kuchunguza sana maandiko na tuweze kubaki kuwa wazi tena zaidi.
mais avec des
Na watu wanaweza kutazama katika mataratara yao, lakini kama vile kuweza kuwa katika kusanyiko, tunajua ya kwamba kuna wale, kuna mambo yote iliyo pembeni kwa kushoto na kwa kuume, kwa kama vile wanakamata nywele,
il y a des œillères à droite à gauche, comme c'est parfois le cas pour les cheveux. Ne pas les effrayer. Regarde avec leur propre manière de voir.
lakini watu wanaangalia kwa namna yao binafsi yale ambayo wanayoona.
Dieu ne peut pas utiliser de
Mungu hawezi kutumikisha watu kama hao. Yule anayetaka kuja kwa Mungu hana hitaji ya kuweza kuja na ujuzi nyingi na mafundisho mengi.
beaucoup. Bien savoir,
Hana hitaji ya kuweza kujua kitu fulani au kuweza kujulisha kitu fulani, lakini Mungu alishaka tayarisha yote ambayo tunayohitaji na tunaweza kuja kwake na kuipokea.
a déjà préparé. Nous avons besoin et le recevoir. Avant que frère Rousse le
Na mbele ndugu Rusi aweze kumalizia, Tazama mawazo fulani iliyo katika Ayubu kwenye sura 22.
voici quelques Chapitre 22, ici, il a été dit à Job,
Hapa Ayubu aliambiwa kwenye mstari wa 21,
de Dieu, et fais la paix avec
ujue sasa Mungu upate kuwa na salama, hivi mema yako yatakufikia.
Pouvons-nous nous lier d'amitié avec Dieu?
Namna gani tunaweza kufanya urafiki pamoja na Mungu? Namna gani tunaweza kumkaribia? Namna gani tunaweza kuwa na salama pamoja naye? Tunapaswa kwanza kuwa tumepokea salama pamoja na Mungu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
Seigneur, la paix avec Dieu,
Salama pamoja na Mungu ni salama ya kilindi ya nafsi.
au plus profond,
Bwana wetu alisema, nina wapa salama yangu.
ma paix.
Mstari wa 21.
Fais-toi donc ami avec Dieu et garde la paix avec lui.
Ujue sasa Mungu upate kuwa na salama.
Par
Hata Mungu atupatie hiyo kwa neema. Abrahamu aliitwa kwamba yeye ni rafiki wa Mungu.
verset 23. Dieu s'est lié d'amitié avec lui.
Yakobo 2:23. Mungu alifanya urafiki pamoja naye, akaitwa kwamba yeye ni rafiki wa Mungu. Alitumikia Bwana, alimfuata kwa utiifu, naye Mungu akafanya njia pamoja naye. Mstari 21.
Que Dieu
Hivi mema yatakufikia.
Le verset 22 dit,
Mstari 22, Mungu atufanyie neema. Mstari 22, Ayubu 22, mstari 22. Pokea,
et que ses paroles habitent,
ninakuomba, sheria toka kinywani mwake,
n'est-ce pas là?
na ukae maneno na uweke maneno yake moyoni mwako,
Accepte les paroles qui sortent,
na sio maneno ambayo yanayotoka katika kinywa cha mtu fulani, lakini maneno yaliyotoka katika kinywa cha Mungu.
les paroles qui sont l'homme, pas de pain seulement,
Mtu haishi kwa mkate tu, lakini kwa neno lote linalotoka katika kinywa cha Mungu.
mais de tout. Accepte qui sont sortis de
Kubali maneno ambayo yaliyotoka katika kinywa chake na uyalinde ndani ya moyo wako
garde-les ou fais-les vivre
na
ton cœur.
wache iishi katika moyo wako,
Fais-les habiter dans ton cœur.
uikalishe katika moyo wako, mahali ambapo neno la Mungu linaweza kufanya makao yake, na Bwana naye anaweza kufanya makao yake hapo, kwa maana yeye na neno lake hawezi kutenganishwa.
En nous, car il
Tunasoma tena kwenye mstari 23,
te convertit au Tout-Puissant,
kama ukirudi kwa Mwenyezi utajengwa,
construit. Si tu ôtes
kama ukiondoa uovu mbali na hema zako,
tes tentes, Dieu donnera aussi cela à tous ceux qui
na Mungu atapatia hiyo kwa wale wote wanaokuja kwake.
n'est pas assemblée,
Kukiri kwetu au kugeukia kwetu haiko kwa kugeukia kusanyiko au kugeukia ujuzi au mafundisho fulani au kwa mafundisho fulani au dhehebu fulani.
une connaissance, un enseignement
Kugeuka kwetu inapaswa kuwa kugeukia Mungu.
Et lorsque frère Branham
Na wakati ndugu Branham aliposema kwa wakati huo ya kwamba ninaogopa ili watu wasiweze kuja kwa kusanyiko, lakini wasishindwe kuja kwa Bwana au kwa Kristo. Ni mara ngapi hiyo ni kweli? Mahali pote watu wanageuka kuwa waamini kwa namna moja au nyingine, wanageuka kuwa Wabatisti, wa Methodisti au wa Pentecostisti.
méthodiste, de façon de croire,
Leo kuna maina mingi ya maelfu na maelfu ya kuamini, lakini
de la manière divine dont il est écrit, vous
kuna namna moja ambayo inaandikwa inayosema kwamba nyinyi wa uzao wa kiungu. Na kama sasa tumegeuka kuwa wa uzao wa kiungu, au kama tunapaswa kugeuka kuwa wa uzao wa kiungu kulingana na Matendo ya Mitume sura 17 mstari 28, tunapaswa kuwa kwanza na kugeukia kwa kiungu, na sio kwa mtumikio ya kusanyiko fulani au kwa mambo ya kuweza kuharakisha au kugomboa muda, lakini kuwa na kugeukia kwa kweli kwa Mungu.
commencez,
Na ni hapo ndipo jina lake linaweza kufunuliwa kwetu, na hapo neno lake linaweza kufunuliwa kwetu, kama tunaweza kumgeukia kwa moyo wetu wote ndani ya namna ya kugeukia kwa namna ya kiungu, na sio tu kwa namna ya kimadhehebu au kwa kusanyiko fulani, lakini kwa namna ya Mungu.
dans le cadre d'une conversion, d'une assemblée, mais
Hasa nasoma mstari wa 24, Ayubu 22 mstari wa 24,
verset 24. Job 22, verset 24.
Ayubu 22 mstari wa 24, na kuweka hazina yako mavumbini na dhahabu ya Ofiri katikati ya mawe ya vijito.
D'or loin et l'or parmi les minerais d'or.
Mstari wa 25, na Mwenyezi atakuwa hazina yako na fedha ya damani kwako.
Gens soient jetés dans le
Na hapo kama tunaweza kuwa na dhahabu, tunaweza kuitupa mahali fulani katika udongo au katika bahari, lakini tunataka Bwana aweze kuwa utajiri wetu.
soit
Mweza yote anapaswa kuwa yote ndani ya wote.
Et frère Branham
Tunasikiaka hiyo mara nyingi, na ndugu Branham alileta hiyo habari kubwa ndani ya wakati wa kwanza wa Marekani.
premier temps chercheurs d'or ont cherché
Watafiti wa dhahabu walikuwa wakitafuta dhahabu mahali pote huko Afrika Kusini na pia Afrika ya Mashariki, waliipata kwa wingi, lakini hiyo wakati sasa imepita.
et croyez-le ou non,
Iwe namna gani, hao watafiti wa dhahabu walikuwa wakikutaniwa wakiwa na saki ya kujaa dhahabu, na walikuwa na umbwa ya kuwachunga, na hiyo umbwa ya kuwalinda ilikuwa ikifoka sana.
a dit au chien,
Na huyo mtu aliyekuwa na dhahabu aliambia umbwa wake ya kwamba shut up, akamwambia ni kusema kwamba nyamaza.
avec lui, et cet homme
Na huyo mwenye dhahabu alikuwa na silaha pamoja naye,
que le chien
lakini hakuweza
appartenait
kutambua. Na huyo mtu alikuwa amelala, na hakujua huyo mtu kwamba umbwa hiyo ilikuwa imeona wizi na wanyang'anyi.
aux voleurs et aux brigands, appartenait aux voleurs et aux brigands, que tu aboies.
Na huyo mwanaume akasema kwamba ni mara ya kwanza unafoka foka hivi, na kukawa kelele, na huyo umbwa ikakufa.
Était mort.
Na dakika fulani mtu huyo ambaye aliyekuwa ameua umbwa wake akatazama ya kwamba ilikuwa imekufa.
Où les voleurs ont pris
Na nyuma hapo sasa wawizi wakachukua hiyo dhahabu. Na huyo mtu akajiambia mbele mwenyewe, oh, nyamaza, nitaenda mjini, nitaingia katika mji, nitakuja sasa nikiwa mwanaume tajiri. Lakini huyo mtu hakukuwa mwanaume tajiri, akakuwa mwanaume maskini. Alikuwa mwanaume maskini.
l'appel au réveil. Il a tué
Aliua,
ce qui l'avertissait.
aliita kwamba ni uamsho ya kufa. Nisema aliua, akakuita kwamba ni ya kujiamsha. Mungu anatuonya, Mungu anataka kutuamsha, anataka tuzungumzie. Hapa tunaambiwa ya kwamba tunapashwa
Rappelez que nous puissants comme notre or,
kuangalia Bwana wetu Mwokozi wetu kama vile dhahabu kubwa na hazina kubwa kwa ajili yetu.
prendre sa loi comme
Nikusema kukamata sheria yake kama vile dhahabu
note de bas page, il est
au fedha. Katika maneno inasemeka hapa ya kwamba yale yaliyohesabia kama vile fedha, ni kusema inalinganisha na sheria yake.
de l'argent, les deux
Fedha inang'aa sana kuliko dhahabu. Hiyo yote inapaswa kuwa inalinganishwa nayo kama unaweza kuleta kwa Mungu. Na kisha kwa mstari wa 26 inasema,
appuiera sur le Tout-Puissant.
maana pale pale utajifurahisha katika Mwenyezi na kunyanyulia Mungu uso wako. Hata Mungu aweze kuamsha ndani mwetu uaminifu kama hiyo ndani yake.
Il est toujours bon
Ndani yake ni vema siku zote kuweza kutumainia mtu fulani wakati unapoachiwa au kuachwa mara moja au mara pili na mtu mmoja, na mtu kama hawezi kulinda maneno yake hawezi kujua kitu cha kushikamana nacho.
quand on est deux ou ne plus savoir à quoi
Lakini ni vigumu sana kuweza kutumainia mwanadamu, lakini tunaweza kutumainia Mungu.
nous pouvons être
Tunaweza kuwa na uhakika ya kwamba mweza yote yeye atashika neno lake kila wakati, iwe yoyote inayofika,
quoi qu'il arrive.
iwe yoyote yanayoweza kufika. Mstari wa 26, ndiyo maana pale pale utajifurahisha katika Mwenyezi na kunyanyulia Mungu wako uso wako.
Avec confiance sur le élèvera ton Si seulement cela pouvait
Kama hiyo kweli ingeliweza kupewa kwetu tangu leo, sasa katika saa hii, ya kwamba tuweze kutumainia kwa moyo wote Mwokozi, kumtumainia kwa moyo wote, na tuweze kunyanyua uso wetu kwa Mungu wetu kwa uaminifu.
maintenant, que nous puissions
Mstari wa 27, utaomba kwake naye atakusikia
si tu le supplies, payer tes vœux,
na utatimiza naziri zako, samahani, naziri zako. Mstari wa 28,
et tu pourras payer
mstari wa 27, mstari wa 27 kwamba utaomba kwake naye atakusikia na utatimiza nadhiri zako. Unajua, wakati yote tunapoweza kuomba Mungu au kuahidia Mungu, kama hatuna uwezo wa kuweza kutimiza kitu fulani, na Mungu ndiye anaweza kutupatia neema na rehema ya kutimiza hiyo. Ni watu ngapi waweza kutoa nadhiri kwa Mungu na wakuweza kuzitimiza? Lakini sasa inasemeka hapa ya kwamba naye atakusikia Na kama Mungu anatusikia na kutujibu, na tunaweza kugeuza uso wake, kama tunageuza uso wetu kwake kwa neema, tunaweza kulipa nadhiri zetu, kwa maana atatupatia nguvu na nia njema na msimamo mzuri ya kuweza kutupatia yale ambayo aliyoweza tuahidi.
il est dit ici, Sa face en grâce, lui payer nos vœux.
Unaenda tena mbali kidogo, mstari 28, na utaamuru neno vile vile, nalo litasimamishwa kwako, na nuru itaangazia njia zako.
Sur chemin, c'est ce que nous souhaitons.
Ni hiyo ndiyo tunayotamani, tunahitaji. Ni hiyo ndiyo tunayohitaji sisi sote kwa moyo wote, ni kwamba Mungu atujibu ili tuweze kupandisha uso, kunyanyua uso wetu kwake kwa uaminifu yote, kwa uaminifu wote,
Et que nos prières
na kwamba maombi yetu yasipotelee katika anga, lakini yaweze kuchukuliwa mpaka kwenye kiti cha neema, na aweze kuyasikia na kuzijibu
y répondent et y répondent.
na kuzijibu maombi yetu. Mstari 27, utaomba kwake naye atakusikia na utatimiza nadhiri zako.
Et tu pourras payer tes vœux. 28, entreprends quelque chose
Mstari 28, na utaamuru neno vile vile nalo litasimamishwa kwako, na nuru itaangazia njia zako, itaangazia njia zako.
de tes voies.
Mstari wa 29, mstari wa 29,
S'ils descendent,
wakati wanapo kuangusha utasema kuna kunyanyuliwa tena.
je veux dire encore une fois, au verset 29,
Nimesha kusoma nyote hiyo. Nasoma tena mstari wa 29. Wakati wanapokuangusha utasema, iko kama vile mara nyingi waamini wanasema kwamba huyu kama huko mwana wa Mungu, ni kusema sasa njia yako inaweza kuwa nzuri siku zote, ikipanda juu siku zote, njia yako inakuwa ya kupanda siku zote juu.
comme si on sait que celui trajectoire toujours aussi
Tunaweza kusema hapa, wakati wanapokuangusha utasema
descendent. On sait très bien
kuna kunyanyuliwa tena.
que le chemin de Dieu doit monter.
Tunajua ya kwamba njia ya Mungu inapaswa kupanda, lakini kama inafika kwamba unaweza kushuka, inaomba tena kwa wakati fulani uweze kukamata breke na kuweza kusema oh, hapa iko ndio tutarishiwa, lakini tulitayarishwa ili tuweze kupanda.
Et on dit non, monte le chemin de Dieu
Wakati njia ya Mungu inapokuwa imeangaziwa kwetu, na wakati mteremko inakuwa ya hatari sana ya kuteremka, tunatoa sauti kubwa.
est vraiment
Mstari wa 29, utasema kuna kunyanyuliwa tena juu,
vers le haut. Il aide, et il aide celui qui est abattu
naye ananyanyu na mnyenyekevu atampandisha, atamponyesha.
à se relever. Quand l'autre s'y ajoute, et c'est ainsi que
Na wakati mmoja anapoongezeka, na hapo ndipo mambo mengine yanafanyika, na pia hata mabreke zinakataa. Lakini pamoja na Mungu kutakuwa siku zote kupumzika, pumziko.
nous ne connaissons pas Dieu autrement.
Sisi hatujue Mungu kwa namna nyingine, tutayarishwe kwa ajili ya hiyo. Hata kama majira tunaweza kutusukuma katika hayo, na mara nyingi tunaweza kushuka hata chini, lakini kama Mungu yuko pamoja nasi, tutasema kwa sauti kubwa na tutapandisha kwa Mungu sauti za huzuni zetu, tukisema mpaka juu.
Nous pouvons même aller Dieu avec nous et alors l'affligé
Na hapo sasa atatusaidia, atasaidia yule aliyelegea kusimama tena. Mungu anasaidia yule aliye mregevu kwa kusimama. Mstari wa 13,
le coupable. Il
ataokoa hata mtu aliye na kosa, ndiyo ataponyeshwa kwa sababu ya usafi wa mikono yako.
même le coupable.
Hata mtu wa makosa atamponyesha na kumwokoa.
Auprès de Dieu est le pardon, auprès de Dieu
Kwa Mungu kuna msamaha, kwa Mungu kuna neema, ili wamwogope.
craigne. Bénis tous ceux et celles
Heri wale wote na wale ambao waliomtafuta au kumchagua, waliomchagua, kwa maana wao walichaguliwa na yeye.
choisis. Bénis tous ceux qui
Heri wale wote wanaotambua ya kwamba wakati mambo haitembei kama vile yangepasha kuwa, ndani yao munakuwa kilio cha huzuni inayopanda kwa Mungu, ili tuweze kupandisha uso wetu kwa Mungu kwa uaminifu, na tuweze kusema juu juu tena kwa msaada wa Mungu, na Bwana atakuja yeye mwenyewe asaidie yule ambaye aliyelegea, na atafariji wale waliochoka, na atajionyesha kuwa mwaminifu kwa wale wote wanaotafuta kimbilio kwake na ambao wanaompata pia karibu yake.
vont notre vers le haut et le Seigneur alors consolera et qui le trouve auprès de lui. Puisse
Acha Mungu, acha Bwana Mungu aweze kubariki maneno haya yote ndani yetu Maneno haya yote ambayo tumekwisha kuambiwa, ili yaweze kubaki ndani ya mioyo yetu, tuweze kuyaweka katika matendo na tuweze kuyatenda, tuweze ili ndani mwetu uaminifu kubwa mpya kwa Mungu iweze kuamshwa, na pia kupitia hii kusikia neno fupi.
Dieu le Seigneur
Acha Mungu autubariki sisi sote. Amina.